Ambacho kilikuwa kinaendelea hapa na ambacho wengi nafikiri tulikuwa tunatamani ama tulikuwa tunakitarajia kitokee, wakati tukiamini kwamba leo judge anakuja kutoa maamuzi yanayohusiana na hiyo diary na competence yake, na huku wengine wakitarajia kwamba judge atamuondoa yule shahidi pamoja na ushahidi wake kwa sababu ya kutokuaminika kwake kama walivyoomba mawakili upande wa utetezi. Lakini pia tulitarajia angeweza pia ama kumbakiza na kutuambia vifungu gani vya sheria ambavyo vinamhalalisha huyu shahidi, pamoja na kwamba alikuwa na notebook kizimbani. Sasa angetupa sheria ambayo inamzuia, inaruhusu shahidi kuwa na hiyo diary kizimbani. Lakini kitu kingine ambacho Baba Mwita pia alitupitisha vizuri sana ni kuhusiana na hii judge kuwa na kauli mbili kwenye jambo moja. Siku ya Ijumaa jaji, tutakumbuka, alikuwa amesema kwamba tuhumiwa, na jaji akasema kwamba anafikiri kwamba simu ni masuala binafsi ya mtu, kwa hiyo hatuwezi kuingilia uhuru wake. Leo imekuwa tofauti kidogo wakati akisoma kwenye kabla hajaelekea kwenye kutoa maamuzi, anasema kwamba simu iliachwa kwa sababu hakuonekana akiitumia akiwa kizimbani, kitu ambacho kimekuwa ni tofauti kidogo na namna ambavyo ilikuwa imeelezwa siku ya Ijumaa. Sasa baadaye yakatolewa maamuzi kwamba hiyo diary inatakiwa ikaguliwe, na ni kweli wakapata muda wa kwenda kuikagua wa nusu saa, na waliporudi mahakamani Mtobesya akataka, wakili msomi Mtobesya kutoka upande wa utetezi akataka kuanza kuzungumza kitu kuhusiana na hiyo diary, na baadaye wakili kutoka kwenye upande wa jamhuri Robert Kidando akapinga kabisa Mtobesya kuzungumza chochote kuhusiana na hiyo diary, na baadaye jaji akaingilia kati akasema wanahitaji kukaa kidogo wajadili kabla hawajaendelea na huo mjadala wa kile ambacho kimekutwa kwenye diary. Wakaenda wakapumzika, wamerudi tena mahakamani. Sasa tulikuwa tumetarajia kuanzia pale kwamba pengine wakili msomi kutoka upande wa utetezi Mtobesya angeendelea pale alipoishia, kama ni kuelezea kuhusiana na kile walichokikuta kwenye diary ama la. Lakini tumeona wakili Mtobesya alipoingia mahakamani, wakati akitaka kuzungumza amesema kwamba anamwambia mheshimiwa jaji, anasema kwamba jaji, umetupa muda wa kuiangalia hii diary na ni kweli tumeikagua na tumekuta kuna mambo ambayo ni relevant kabisa na kesi yetu. Kwa sababu hiyo akatoa na kifungu cha sheria pale, akasema kifungu kwa kupitia kifungu cha 176 kifungu kidogo cha kwanza ya sheria ya ushahidi sura namba 6 iliyofanyiwa marekebisho mwaka 2019, akasema tunaomba mahakama na baada ya hapo shahidi akaruhusiwa kwenda akaruhusiwa kuendelea kutoa ushahidi.
Ikatie mbali Kuringa aende huko, ikatie mbali.
Sasa tunajaribu kutaka kujua hapa sasa, okay, mwendelezo ni nini? Tupo confused kidogo. Kuna vitu gani? Of course watu wanajaribu kufikiri nje ya hapo kwamba kuna vitu gani ambavyo tunafikiri watu wa utetezi wamevipata kwenye hiyo diary ambao wanafikiri kwamba inaweza ikawa ni kitu kizuri na ikatengeneza msingi mzuri sana wa kesi, ama wameamua kuipotezea tu. Lakini sasa wewe ni mwana na unaweza ukatusaidia kisheria hapo, hilo swala limekaaje kaaje? Wakili msomi Peter Kibatala ni au sorry. Peter Madeleka, nafikiri unaweza ukatupitisha vizuri kabisa kwenye hiyo kwa sisi ambao hatuelewi vizuri haya masuala ya sheria. Karibu.
Asante dada Rose Maemba kwa kunipa hiyo background, lakini mimi nafikiri kwanza content ya diary kwa sababu hatujaona mahala popote kwenye taarifa, kwenye update ambazo tunapewa kwamba zikoje na zinawezaje zikasaidia kesi ya upande wa utetezi. Ni mpaka pale ambako tutakuja kuona kwamba kilichoandikwa ni nini, tukaambiwa. Sasa hatujaambiwa, kwa hiyo hatuwezi kujua. Kwa hiyo wanaojua bado wanabakia kuwa ni mawakili wenyewe wa utetezi ambao wanaweza wakajua kwamba content ya diary inaweza ikasaidia vipi utetezi ili watuhumiwa waonekane hawana hatia. Lakini yale pia waliokwenda kuzungumza huko wakarudi, ndio haya ambayo nimeyaeleza hapa kwamba ni muhimu sana mambo yanayohusu kesi za jinai ambazo zinapaswa kusikilizwa hadharani yakawa yanafanyika hadharani yote kwa ukamilifu, na sio kwamba tunaenda kwenye hadhara kwenye baadhi ya mambo, kwenye mengine tunakwenda kujifungia, alafu tena tunarudi, alafu tunakuja kuendelea na nani. Kwa hiyo kufanya sehemu ya kesi ya jinai kuwa inasikilizwa au inajadiliwa privately ndio kuna ku raise mashaka kama haya ambayo wewe unayo na wengine wengi dada Rozi wanayo. Kwa hiyo mimi rai yangu tu ingekuwa ni kwamba kifungu kile cha ibara ile ya 11 ibara ndogo ya kwanza ya Universal Declaration of Human Rights ingezingatiwa, na kifungu kingine kwenye sheria hiyo ya makosa ya mwenendo wa makosa ya jinai pia kingezingatiwa. Basi haya mashaka ambayo tunayo kuhusiana na kile ambacho anakwenda kuzungumza, alafu akirudi pengine kunakuwa hakuna mwendelezo au muunganiko wa namna kesi ilivyoanza na namna ambavyo imefikia kwenye hatua.
Kwa hiyo Mheshimiwa Peter Madeleka, unaweza ukatuambia nini sasa kwamba yale maamuzi tuliokuwa tukiyasubiria kwamba jaji ayatoe yale maamuzi madogo kuhusiana na uhalali wa hiyo diary, tuendelee kuyasubiri au ni tayari kwa sababu tezi. Kwa hiyo yale maamuzi sasa ambayo tulikuwa tukiyasubiria kwamba jaji ayatoe bado kuna hizo dalili ama ndo story imeishia hapo?
Nashukuru kwanza kwa swali zuri, kwa sababu kwanza nadhani kesi ili kutoa uamuzi mdogo, na ndio maana utaona hata leo asubuhi utangulizi ulikuwa ni huo kwamba kesi imekuja kwa ajili ya uamuzi mdogo. Sasa whether uamuzi ndio huo ambao tunauona by conduct au sio huo, lakini ilikuwa ni busara sana jaji kusema huu uamuzi ukoje, na kama hauko tayari angesema pia kwa mdomo kwamba uamuzi hauko tayari au uko tayari lakini na reserve tuendelee, nitakuja kuutoa kwenye hatua za mbeleni. Alitakiwa aseme hivyo. Sasa kama hajasema, mimi naona kwangu hiyo ni irregularity. Huwezi by conduct kufanya kitu ambacho kilipaswa kifanyike baada ya uamuzi kutolewa. Sasa uamuzi haujatolewa na uamuzi ulikuwa unahitaji either hicho kitu kinakubaliwa au kinakataliwa. Sasa wewe unaamua kukikubali, lakini hujatoa ruling kama ulivyokuwa umeahidi na kwenye rekodi inasomeka hivyo. Kwa hiyo mimi nadhani hiyo ni irregularity, na kwa namna yoyote ile, hata kama maamuzi yatakuja kutolewa formally baadaye, tayari yatakuwa yameshaathiri utaratibu wa kisheria wa namna ambavyo mashtaka inapaswa kuendeshwa kwa maana ya kutoa hukumu na namna gani ya kupokea vielelezo na kitu kama hicho. Kwa hiyo hayo ndio maoni yangu, dada Rose.
Mpaka sasa hivi tunachojua shahidi amesharuhusiwa kuendelea na si haoni kuna kosa yoyote la kukutwa na material kwenye kizimba. Nilipenda hapo, nadhani watu wengi wanadhania kwamba kuna hukumu tena nyingine itasomwa. So far ndo maana wakili Mtobesya anasema tumefanya swala la kitoto kwenda kuiangalia ile diary, alafu then nataka kupresent vilivyomo kwenye diary, anazuiliwa. Ene wameenda chamber court, wacha tusikilizie. Kakaribe, unaweza uka umenielewa sasa.
Hukumu imetolewa. Nimeuliza back channel kwa moderators na nimesikia kwamba hukumu imeshatolewa. Sasa jaji anatoaje hukumu kabla ya hawa watu kwenda kuangalia diary na kwenda kujiridhisha kwamba kilichopo ndani ya diary hakiviolate nini ile oath, ile kiapo, kwamba kilichopo contents ya kwenye diary of course kuwepo na diary pale jaji alishakubali ni nani, ni kosa, ni violation. At the same time jaji amesema inategemea kitu kilichomo mle ndani.
Yes, amekubali, amekiri it's a violation. Yeah.
Yeah. Na muda huo huo anasema inategemea na kilichomo mle ndani. Sasa hawa mawakili wameenda kuangalia nini kilichomo mle ndani. Wamekishajua kilichomo mle ndani, wanataka kuja kukielezea hapa. Huyu wakili wa serikali ana object, na muda huo huo jaji ameshatoa hukumu, ametupilia mbali pingamizi. Hii sio kesi, haya ni maigizo. Kwa kweli sijui nielezee vipi Tobi.
Yes.
Endelea Tobi na Rose.
Asante. Yani tunafanya mchezo wa kitoto sana, na bahati mbaya sana duniani au nchi zetu za Kiafrika, mahakama ikichezewa namna hii, Inaenda, utakumbuka jana, juzi jana nadhani Mheshimiwa Peter Kibatala alisema maamuzi, na watu wengi wasiokijua, maamuzi ya wao yoyote ya mahakama ya juu huenda kutumika kwenye mahakama za chini zinazofuatia. Sasa kama sasa hivi kwenye kesi ya Mheshimiwa Mbowe mmeona ile kwenye trial within trial ya Adamo imeruhusu sasa hawa mafande mapolisi kupiga, kukutesa, uandike kwa nguvu anavyotaka, usihojiwe, usiandikishwe kwa masaa 4. Kwa hiyo mahakama za chini zitakuwa hivyo. Sasa huyu anatuletea kitu kimoja, kumbe kupanda na desa, kupanda na nyaraka ukiwa kizimbani sio issue. Sasa wewe ufanye hivi, usimwaze Mbowe, waza mahakama za mwanzo kule, waza mahakama za mikoa, za wilaya. Issue inaenda kuwaje? Mtu sasa atakuwa na linyaraka zaidi, anakuwa na simu, anapekua tu, anamfunga mtu kwa ushahidi ambao utakuwa kukuko. Na tunajua na serikali mwenyewe anasema, hadi Mheshimiwa Rais alikwisha kusema futeni kesi za kubambikia. Aliambia TAKUKURU, akawaambia polisi. Sasa kama kuna tatizo la kubambikia kesi, it's a serious issue in Tanzania in justice. Kwa nini unatengeneza tena hukumu inayoruhusu kitu kama hiki? Watu wengi nadhani labda wanaongea wanadhania ni Mbowe mwache afungwe akandamizwa ni Chadema, lakini I'm telling you, inaenda kugusa mama yako, dada yako siku yote atakapokutana na shauri lolote kule. Hata kama ni wewe mtu unadai haki yako kule, jamaa umemkopa milioni 20, milioni 10, 200, analeta mtu ushahidi, ushahidi wa uongo unawasilishwa na unakubalika.
Mtobe, Mtobe, Mtobe.
Yeah. Yes.
Samahani sana. Nimempata Baba Mwita na ni mwanasheria. Karibu Baba Mwita.
Aya, nashukuru sana. Aisee, kwanza nimesikitika sana, yani nimesikitika mno mpaka najiuliza kwamba kwa nini sasa hivi nchi yetu ina masomo ya sheria kama wanafunzi wanaenda wanasoma wanapoteza pesa, muda, alafu waje kutetea wananchi, alafu maamuzi yanakuwa ya namna hii. Yani nimesikitika sana kwa kweli. Kitu ambacho napenda kusema kwamba nilipoona tu kwamba jaji ametolea uamuzi kwamba yule shahidi aendelee, basi hiyo swala la diary tena sijui kukaguliwa ilikuwa ni danganya toto tu, kwa sababu ni tayari alishatolea maamuzi. Kisheria alitakiwa asitoe maamuzi mpaka kionekane kwamba kwenye diary, je, shahidi alikuwa anakisoma kinahusiana na kesi. Kwa hiyo diary ilitakiwa ikaguliwe kabla jaji hajatoa maamuzi ya kumruhusu yule shahidi, kwa sababu diary hiyo inahusiana na shahidi ambaye anatoa ushahidi wake. Kitu ambacho kingine ambacho sheria zina loophole, sawa. Yapo mazingira ambayo yani kunakuwa na zile exemption. Kwa mfano